Ambayo tumeiona ya jeshi la polisi la mkoa wa Shinyanga linamsaka mwanaume ambaye amemtoboa toboa macho yote mawili
Yeah, alikuwa mke yake.
aliyekuwa mke wake. Why? Just one question. Why? Give me a good reason. Yani ushindwe hata kumpiga vibao. Sio kwamba vibao ndo namna pekee labda ya kumwadhibu mtu au ya kumfanyaje, lakini umeshindwa hata kumpiga vibao. Kweli umeenda kuchukua kitu chenye ncha kali ukaenda kwenye macho. Macho.
Unajua hizi matukio za ukatili tunaona ni kati ya vitu ambayo inaendelea kutokea sana sana.
What is wrong? Sana, sana.
Mimi nafikiri panao shida wa namna ya kitu gani pako na probleme.
Kubwa, Petit. Problem kubwa sana, sana.
Yani kama ni wivu basi ni wivu ambayo iko napitiliza na unyama ya hali ya juu pia sana. Niko nafikiri labda pangewekwa, labda nafikiri ingetungwa pia sheria kali kwa mtu ambaye atakutwa na amefanya vitendo za ukatili na unyama.
Vya ukatili.
Yani pakuwe na sheria kali inaweza ikasaidia mtu kufanya kitu gani
Unajua Petit, kuna watu they don't fear.
kuogopesha watu kufanya hivi.
Kuna watu hawana uoga Petit. Unajua, unawajua wale watu wa liwalo na liwe. Mtu ndo rule ya maisha yake hilo, liwalo na liwe. Hajali chochote wala haogopi chochote. Yaani watu ambao hata hofu ya Mungu hawana. Kwa kama mtu hana hofu ya Mungu, nahisi kwamba ataogopa adhabu ya kwenda kukaa labda kukaa jela miaka 30. Anajionea sawa tu.
Ndo kitu ambayo niko naeleza, labda tukuwe na sheria kali ya kimatendo kwa mtu ambaye atakutwa amefanya vitendo matukio kama hii.
Yaani
Sasa hii kila ukiingia lazima, jana tulikuwa na taarifa Kenya, kuna mtu alikata watu
ameua wanawake 42 na kuwatupa kwenye dampo
pamoja na mke yake na kuwatupa huko, naona na zaidi huyo mtu ametoroka mwenye
gerezani.
gerezani, yuko na toro. Kama tuko nakuwa na kitu na hukumu ile ya ukali, panao namna ambayo inaweza
Labda mtu anyongwe.
exact kitu wanaona hiyo sheria kali, hukumu kali ambayo inaweza ikafanya kitu gani, ikasaidia hata mtu kuwa na uoga ya kufanya hivi vitu. Yaani sasa na mtu sasa hawezi akatoka hapa hata maisha ngumu vipi, aende akasimame katikati wa barabara eti gari moja.
True.
Simama katikati ya barabara, magari ziko na speed, nitagongwa, naweza nisikufe nikavunjika mguu ama shingo ama kitu gani, ikawa tena mateso. Lakini ile kifo ya kubamizwa pia pale inakuwa kitu. Kwa hiyo inaweza labda tuweke.
Mateso.
Lakini vile vile katika masuala za ndoa, mahusiano, nafikiri viongozi ya dini, lakini pia hata wa viongozi ya vitongoji ambao tunaelekea mwenye uchaguzi au mwezi
November.
Novemba, wajitahidi sana kuhakikisha kwamba basi wanasaidia watu mwenye kitu, kutuelimisha namna gani ya kuweza, kwa hasa kwa viongozi ya dini, kutupa zile mwongozo, kuendelea kutuambia jinsi gani anatakiwa kuweza kuishi na mpenzi wako, jinsi gani ya kuweza kucontrol pale ambayo unaweza ukafanya kitu gani uko na umekosea.
Go control.
Wa viongozi ya vitongoji, kwa sababu ndio watu ambao tunakaa nao mwenye mtani, majirani yetu, wajitahidi nao pia kuwa karibu na familia zile ambazo zina eneo ile ambayo iko na wazunguka. Mfano mjumbe anakuwa wanasema nyumba ngapi? 10 sijui na kitu gani.
Nyumba 10.
Basi kuna ile kutengeneza kama hali wa wasiwasi ama hali ule wa kitu gani tunasema hali wa hofu juu yako, kwamba nikifanya tu kitu fulani, mjumbe, serikali ya mtaa, sitakuwa salama mbele ya watu.
True. Sawa sawa.
Inaweza kasaidia.
The Bantu, the Bantu.